Hilo ndilo ombi letu Bwana asubuhi ya leo, ya kwamba unapozuru watakatifu wengine, Mungu usitupite. Asante Mungu kwa upendo wako mkuu, umetulinda, umetuhifadhi kwa wiki nzima. Tumefika siku ya leo Bwana ya kukusanyikana pamoja katika nyumba yako ili tuweze kuabudu. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako Mfalme. Tunaomba Bwana kipindi hiki cha wewe kuongea nasi, masikio yetu ya ndani ukayafungue, na mioyo yetu Bwana ukapalilie kwa ajili ya neno lako, ili kwamba Bwana neno lako likapata kibali katika maisha yetu. Tukutukuze Mungu na tuendelee kukuishia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wapendwa wa Kristo wenzangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Hamjambo?
Hatujambo.
Basi nina furaha kuwaona tena siku ya leo. Wengi wenu na wengi wetu kuja kanisani kwa muda, lakini Mungu wa mbinguni ameturehemu na tunaweza kukutana tunapoendelea kulisifu na kulitukuza jina lake pamoja. Naitwa George Kuza. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa kibali ambacho amenipatia asubuhi ya leo ili nikaweze kusimama mbele yenu napoleta neno la Mungu katikati yetu. Tumekuwa na wiki ya mambo mengi kuanzia tarehe 10 Jumatatu iliyopita. Kumekuwa na Talanta Week na pia kumekuwa na wiki ya maombi katika kanisa Anglikana nchini. Program ililetwa kwa diocese ama ilipelekwa kwa diocese kutoka province na maombi yakawa yanaendelea, na basi leo ndio kilele cha maombi hayo, na posa tumeweza kupewa somo la leo la kwanza tunapotamatisha maombi katika taifa zima, tunapoomba kama kanisa Kianglikana. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7 nimesomewa kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 16, lakini nataka nirudi tu hapo nyuma ili tuangalie mahali ambapo tunaweza kuanzia. Mtumishi wa Mungu Sulemani, yeye ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kujenga nyumba ya Mungu baada ya Mungu kukataa Daudi kuweza kufanya kazi hiyo. Tunaona katika ule mlango wa 6 Solomon akitoa shukrani, akiendelea kumimina moyo wake kwa Mungu ili kumshukuru kwamba amepata nafasi hiyo ya kumjengea nyumba. Na kuanzia mstari wa 12 alipokuwa anaweka wakfu nyumba ya Mungu, Sulemani anafanya maombi marefu kuanzia ule mstari wa 12 hadi mstari ule wa mwisho wa mlango huu wa 6. Tunaona kwamba Sulemani anafanya maombi kwa ajili ya watu ambao wataingia katika nyumba hiyo ya Mungu na kuomba. Kwa hivyo anamlilia Mungu ili kwamba watu wake wanapokuja katika nyumba yake kuja kumwomba, basi maombi yao yakaweze kupata kibali mbele yake. Kama tunavyojua, miezi michache iliyopita tulipokuwa tumekatazwa kusanyikana katika nyumba ya Mungu, basi ilikuwa ni pigo sana kwetu, maana tumezoea tunakuja kumlilia Mungu katika nyumba yake. Ndiyo maombi tunafanya kule nje, maombi tunafanya kule kwa manyumba zetu, lakini tunaona kwamba mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya kuja kuongea na Mungu ni mahali hapa, ni nyumba ya Mungu. Na ndiposa Sulemani akawa anamlilia Mungu ili kwamba watu wake ambao watakuja kuomba ama watakuja kumwomba wakiwa na haja na hoja na matatizo mbalimbali, basi Mungu aweze kuyasikiliza maombi yao. Nitasoma tu sehemu ya ombi lile ambalo Sulemani aliweza kufanya machoni pa Mungu ama katika masikio ya Mungu, na tutaendelea. Mstari ule wa 28 katika mlango wa 6, kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 6 mstari ule wa 28, unasema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayo yaomba na kusihi mtu awaye yote, au watu wako Israeli wote pamoja watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akiinyosha mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukapo, ukasamehe, ukapatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, nawe umjuae moyo, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Mstari wa 40 unasema, na sasa e Bwana wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anamwambia Mungu ama anamuomba Mungu ya kwamba ikiwa watu wake wataungana kama ushirika, ikiwa watu wake wataungana pamoja kupeleka maombi ya pamoja, au mtu ataenda katika nyumba ya Mungu binafsi na kupaza sauti na kumimina roho yake katika uwepo wa Mungu kwa ajili ya shida, kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya mahitaji aliyonayo, basi Mungu akaweze kusikia na akakutane na kila mmoja wao, akakutane na watu wake katika sehemu za uhitaji wao. Mlango wa 7 mstari wa 12 tuliosoma, Mungu tunaambiwa kwamba anamtokea Sulemani katika usingizi, anamtokea usiku na anajibu ama anaongea naye akijibu maombi yale ambayo Sulemani alikuwa anaomba. Na yale ambayo Mungu anamwambia, mstari wa 13 mlango wa 17 wa 7, sorry, mlango wa 7 mstari wa 13 unasema, kuanzia mstari wa 12, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Mungu alimwambia Sulemani ya kwamba yeye katika haja za watu ambao wanakuja katika nyumba yake, ikiwa kutakuwa na aina yoyote ya magonjwa, itakuwa kama kutakuwa na aina yoyote ya vitu ambavyo vitaleta shida katika maisha yao, basi watakapoenda mbele zake, watakapoliita jina lake, hao watu ambao wameitwa kwa jina lake huyo Mungu, basi yeye atakuwa tayari kuwasikiliza. Kwa hivyo anakuambia Sulemani kwamba niko tayari kusikiliza maombi ya watu wangu, nitawasikiza hao watu watakao kuja mbele zangu, lakini kuna mambo lazima wafuate, na akawapatia mambo matatu hapo. Jambo la kwanza anawaambia kwamba ikiwa watanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikiwa, mstari ule wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, ikiwa watakuja kwangu kwa unyenyekevu, basi mimi nitasikia maombi yao. Katika hali ya kuomba lazima tutambue ya kwamba sisi ni wadhaifu. Lazima tutambue ya kwamba sisi hatuwezi. Lazima tutambue kwamba sisi ni wanyonge, na kujiteremsha kwetu na kujishusha kwetu kumpatia Mungu katika nafasi ya juu ama kumwinua Mungu maishani mwetu ni kumruhusu Mungu achukue nafasi yake ili akaweze kutenda yale ambayo sisi hatuyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tunyenyekee tunapoenda kwa Mungu ili kwamba Bwana aweze kuchukua nafasi yake, akaweze kuinuka katika maisha yetu, ili kwamba akutane na yale ambayo tunampelekea, akutane nasi katika sehemu za uhitaji wetu. Kwa hivyo unyenyekevu ni kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka aone katika wale watu ambao wataenda mbele zake kwa ajili ya kumwomba, kwa ajili ya wale watu wataenda mbele zake kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hivyo ikiwa tunataka Mungu akatende mambo katika maisha yetu ambayo hatuyawezi, ikiwa tunataka Mungu akaweze kukutana na yale mahitaji yetu, jambo la kwanza anataka sisi tukaweze kuwa wanyenyekevu mbele zake. Kwa naambia zile ibada zingine ya kwamba mara nyingi tunapoangalia watumishi wa Mungu wengine, kwa sababu ya mahali ambapo Mungu amewaweka au kwa sababu ya kuinuliwa katika huduma zao, wamekosa unyenyekevu hata wanapoendelea kumtumikia huyu Mungu. Wao wamejinua kiasi cha kuwa wanachukua hata nafasi ya Mungu mwenyewe, na tunaona washirika wao hata wakiwaabudu. Kwa hivyo chochote ambacho wale watumishi wanasema ni Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu kama hao, chochote kile ambacho huyo mtumishi wa Mungu anasema, anasema kwamba Mungu mwenyewe ndiye amesema. Kwa hivyo hakuna maswali, hakuna kupinga, mtumishi wa Mungu amesema. Kumbuka mwaka wa 2011 nafikiri, shemeji yangu alikuwa MSDA, akatoka akaenda kanisa la Repentance and Reconciliation, ile ya Dr. Ward, Repentance and Holiness.
Sasa pale kanisani wanaambiwa wasikilize sauti moja ya mchungaji, hakuna sauti nyingine. Kwa hivyo huyu dada akaambiwa sasa kuna ndugu pale ambaye nimeonyeshwa kwamba yeye ndio atakuwa mume wako. Sasa dada akashangaa sababu alikuwa ametoka SDA na ameingia huku, anaambiwa huyu ndio atakuwa mume wako. Lakini kwa sababu Mungu ameongea, lazima aweze kutii hiyo sauti. So dada akakubali shingo upande. Ikafika mahali sasa wakuwa ni lazima afanyiwe counseling. Siku ile ya kwenda kufanya harusi, moyo wake ulikuwa haujakubali ya kwamba ataolewa na yule ndugu. So akakesha kufanyiwa counseling mpaka asubuhi, lakini ndoa akaenda ikafungwa hivyo hivyo, sababu Mungu amesema. Baada ya wiki mbili peke yake, huyu ndugu akaanza kuwa mgonjwa. Akawa mgonjwa, akalazwa, dada akamhudumia. Baada ya wiki nafikiri alipona, alafu akarudi nyumbani. So dada alipoenda kazini, huyu ndugu akahama kwa nyumba na vitu vyote. Na huyu dada kwa bahati nzuri alikuwa anafanya kazi nzuri, akawa ndio amenunua vyombo pale nyumbani. So aliporudi jioni anapata nyumba haina kitu. Anauliza majirani, anasema si mume wako ametuambia ati mnaguria mahali kwengine, kwa hivyo tukaona ni mipango yenu, kwa hivyo kama amekuibia basi sisi hatujui. So pengine Roho wa Mungu wakati alipoambiwa kwamba ataolewa, huyu dada alimwambia kwamba huyu sio mume wa sawa. Lakini kwa sababu Mungu alisema, tunaona kwamba jambo hili likaharakishwa na likafanyika. So wengi wameangamia katika sauti zile ambazo zinaambiwa ni za miungu ambao si miungu wa kweli. Si Mungu wa kweli, ni sauti za miungu wa uongo kwa jina la watumishi wa Mungu. So kunyenyekea ni jambo la muhimu tunapoenda kwa Mungu ili kwamba aweze kusikiliza maombi yetu. Anasema watu wangu watakapo nitafuta, watakapotafuta uso wangu, tutakapomtafuta Mungu kwa kweli. Biblia inatuambia kwamba tumtafute madamu anapatikana. Tunapoenda mbele za Mungu na kumtafuta kwa kweli, Mungu anapatikana na atakutana na yale mahitaji yetu. Jambo la tatu, anasema kwamba atasikiliza watu wake watakapoziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akamwambia Sulemani, niko tayari kusikiliza maombi ya hawa watu wangu ambao umewajengea nyumba. Wanapoingia katika hali ya hekalu, niko tayari kusikiliza maombi yao, lakini lazima wawe wanyenyekevu, lazima wanitafute kwa bidii, lazima waache njia zao mbaya. Tunamwona Mungu akitupatia mwelekeo ambao unaweza kututoa katika mahali tulipokuwa pa kukosa tumaini hadi mahali pa kuwa na tumaini tunapoendelea kuwa na ushirika naye. Mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu na katika nchi, tunaona kwamba kanisa imefika wakati limelemewa. Tunaomba lakini mambo hayasongi. Kama ni tauni zinaendelea kuongezeka, kama ni magonjwa yako, tunahitaji kumrudia Mungu, tunahitaji kuenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, tunahitaji kuenda kwa Mungu tunapoacha njia zetu mbaya, ili kwamba nchi yetu ikaweze kupona. Na nchi yetu kupona, lazima sisi wenyewe tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tunahitaji kupona, inamaanisha sisi ni wagonjwa, si ndio? Kwa hivyo sisi ni wagonjwa, wagonjwa wa kiroho, wagonjwa katika uhusiano wetu na Mungu. Tunaona kwamba mambo yetu mengi yanaenda vibaya katika maisha yetu kwa sababu tuko na ugonjwa, kwa sababu nchi yetu imejaa viongozi walio wagonjwa. Kwa naangalia runinga juzi, ile pesa ambayo ilitolewa ya kusaidia mambo ya dharura kuhusu mambo ya COVID imeingia katika mifuko ya watu.
Andika katika nafikiri NTV ilikuwa naangalia inasema personal profiting equipment. Bala personal protective equipment na personal profiting equipment. Yaani imekuja kusaidia watu kuinuka katika maisha. Corona imekuja kusaidia watu kuinuka katika maisha yao. So wengine wanakufa, lakini wengine ni wakati sasa wa kupata mapeni na kuweka kwa mfuko. Kumbuka pale Mazeras, bonde pale kati ya Mazeras na Miritini. Wakati watu wa Kilifi wanakuwa wasipite kuja huku na huku wasiende kule, ikawa ni mahali sasa watu wamefungua Central Bank na pesa zinakusanywa kwa wingi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wa bodaboda nao ikawa sasa wanasema tunahitaji, tunaomba hii cessation iendelee. Kama itaendelea mpaka Disemba tutasikia raha sana, maanake ni wakati wa kupata pesa sasa. Mungu anaangalia taifa ambalo ni gonjwa, na taifa hili kupona lazima tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote, lazima tunyenyekee mbele zake, tutambue kwamba sisi ni wanyonge, sisi ni wagonjwa, tunahitaji uwepo wake katika maisha yetu, aweze kutusaidia aweze kukutana na haja za mioyo yetu. Kwa hivyo alipomwambia Sulemani ya kwamba nitasikia maombi yao na niko tayari kukutana nao katika sehemu za uhitaji wao, lakini lazima wabadilishe njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko tayari kubadilisha njia zako wewe Mkristo ambao umeketi katika nyumba ya Mungu siku ya leo, ili kwamba Mungu akakutane na haja za moyo wako unapomuomba? Hayo ndio mambo aliyomwambia Sulemani, kwamba ikiwa mtu atakuja binafsi katika nyumba yangu ama atakuja kama kikundi ama kama ushirika, lazima wawe wanyenyekevu, lazima waache njia zao zilizo mbaya. Tumekataa wapendwa kuacha njia zetu mbaya, tumekataa kuacha maisha yetu ya zamani, na tunaona kwamba tunang'ang'ana katika hali ya kumtafuta Mungu na tunaona kwamba Mungu hapatikani, Mungu hasikii, kwa sababu tumeshindwa kufuata njia za Mungu. Tunapokuwa watiifu, nataka niwahakikishie kwamba Mungu anayeyuka na anakutana nasi katika sehemu za uhitaji wetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.